Huyu alikuwa kwa mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu ambarikie, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu na yeye basi nisingeweza kusimama hapa kwenye jukwaa. Mwenyezi Mungu ambarikie. Takbir. Wa tano ni Ustadha Aisha Mahadhi, naye mashallah ni mvumilivu. Mwenyezi Mungu ambarikie, ni mwalimu mwenye kujituma. Alhamdulillah, ambarikie na chochote kile alichokiweka katika markazi hii, amwekee katika hasanati zake. Takbir. Wa sita naye pia ni mlezi, kwa sababu ni mama ambaye tuko naye muda mrefu. Naweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mshauri pia kwa walimu na kwa wanafunzi. Mama ambaye mumeona hapa kazi yake iko hapa imewekwa ya kushona nguo tofauti tofauti, ambaye si mwingine ni Ustadha Aisha Baste. Takbir. Ustadha Aisha, Ustadha Aisha Baste. Naam, mwingine aje. Naam, tutaendelea kiasi cha kumsubiri Ustadha Aisha Baste. Tutaenda kwa mwingine ambaye mashallah kazi yake pia tumeiona hapa mbele imezungushwa katika saha hii au katika uwanja huu, ambaye si mwingine ni Ustadha Mufida Ali Saleh. Takbir. Takbir. Kazi yake tunaiona, nafikiri mkifungua katika mitandao mnaona kazi yake. Wenyewe Waswahili wasema hii haihitaji tochi. Takbir. Na mwingine si ni Ustadha Fatima Ali katika upande wa taalim. Ustadha Fatima Ali na yeye pia mashallah ametoa jasho lake, ametoa nguvu zake usiku mchana, yeye yuwahudumikia markaz. Takbir. Ustadha Fatima Ali. Naam, Umu Kauthar. Takbir. Kiasi cha kumsubiri Ustadha Fatima Ali, tutaenda katika kitengo cha upande wa tahfidh. Unajua kazi ya tahfidhi ni ngumu, watoto wanarauka mapema na walimu wao, walimu wana watoto, lakini wanajaribu kuwapamba watoto. Mmeziona hali zao za Qur'ani hapa, si wengine isipokuwa ni wao. Wa kwanza ambaye tukimtanguliza ni Ustadha Halima Ali, barakallahu fiha wazadaha. Ni mama ambaye amekaa na watoto pia muda mrefu. Mwenyezi Mungu ambarikie, amjalie wepesi katika maisha yake yeye na familia yake. Shukran. Takbir. Takbir. Mwingine naye si mwingine kama jina lake, ni mtu mwenye subra, inaendana na jina lake, ni mtu mwenye subra kwa watoto, si mwingine ambaye ni Fatma Subira. Naam, Ustadha Fatma Subira. Naam, kiasi cha kumsubiri yeye, acha tuendelee kwa mwingine. Naam, kwa mwingine tutaendelea kwa Ustadha Saum. Ustadha Saum, najua majukumu ni mazito, Mwenyezi Mungu atakutilia katika hasanati zako. Naam ya asatidha. Wa mwingine anayefuata ni ustadha ambaye anaelewa hisia za wanafunzi, anajua hapa mwanafunzi yuataka nini. Si mwalimu mwenye kutumia nguvu mpaka, unajua ukitumia kitu kwa nguvu lazima utakikata ama utakivunja. Anatumia uslubu mzuri kuwalea watoto kwa njia ya taratibu, ambaye si mwingine ni Ustadha Yasmin. Takbir. Takbir. Leo na matunda yake tunayaona. Naam, hao ni walimu wetu wa kike. Tutaenda kwa walimu wetu wa kiume, lakini kulingamana na heshima tutamkaribisha Ustadh Ali Jaka aje awazawadie walimu wetu wa kiume. Mimi nitataja tu majina. Naam, karibu Ustadh Ali Jaka. Zao hizo hapo tatu. Yoyote. Naam, wa kwanza ambaye Zifungue. Ambaye ni kiungo muhimu hapa, baba yetu mlezi, mwalimu wa wengi, mwenye sifa tofauti, ni maarufu ambaye ni Sheikh Yusuf. Takbir, takbir. Mwingine tukimwandaa si mwingine isipokuwa ni Ustadh Muhammad, na yeye ni mwalimu mwenye kujituma. Hata nafikiri sasa hivi yuko katika harakati za kuwahudumikia wageni wetu. Yeye pia yule kule, yeye pia mashallah ni wale ambao wanajituma katika markazi hii, wana mchango mkubwa. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwingine anayefuata ni mwelewa wa wanafunzi, mwenye hikma na mazungumzo mbele ya wanafunzi. Ana mchango mkubwa, si mwingine isipokuwa ni Ustadh ama Sheikh Abdullah Ali Dai. Takbir, takbir, takbir.
Leo nataka kukimbia.
Barakallahu fik. Ushamaliza?
Karatasi.
Haya, tumeona walimu wetu pia wameweza kupokea zawadi kutokana na kazi nzuri ambayo wameweza kuifanya. Kwa hivyo tumewakumbuka kutokana na zile bidii zao ambazo wameweza kuzitoa. Haya, tukiwa tunamalizia, tupo katika nafasi ile ya kumalizia malizia, tupate vote of thanks kutoka kwa Umm Hamdan. Umm Hamdan aje tupatie vote of thanks, alafu tutamatishe hafla yetu ya siku ya leo. Karibu sana Umm Hamdan.
Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naona muda umeenda. Kwanza kabisa naomba radhi kwa wazazi, wageni na wote walioko hapa, kwa sababu lugha ya kwanza nitakayotumia ni lugha ya Kiarabu, sababu ni nasiha. Kabla kutoa shukurani kwa wageni, kwanza nataka kuwapatia nasiha mutakharijat. Na madamu naongea na mutakharijat, inabidi niongee na wao lugha ile ambayo kwamba wanaitumia Markaz Ummul Muminina Aisha. Kwa hivyo naombeni radhi wazazi na wageni. Naam. Alhamdulillahi al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya, yukhbiruna anhu bila diraya bila riwaya walaysa qabla khabarihi diraya. وقفت ها هنا ومركز عائشة كله موقف، عنواني وما أشد اختصاره، سجل تاريخك، سجل تاريخك. متخرجات، سجل تاريخك. اخترت العنوان لكم معاشر الحاضرين كما أؤكد ثبوت أثره لبناتي وطالباتي الخريجات في هذا الحفل الكريم. أرى كل تاريخ يراد لأنفس، ولست أراني معجبا بنفيس. حياتك تاريخ الحياة، وربما تراك وضيعا تراك حياتك تاريخ، حياتك تاريخ الحياة، وربما أراك وضيعا مؤنسا، أراك وضيعا مؤنسا بجليس، فمن يدري أذاك ذهبا وصخرة مودع في جيب الأمان وكيس، تقلب الأوصاف الهجا برئيس. أيها الحضور، أيها الحضور، لما الحديث عن ماما أومي؟ لما الحديث عن شيخ السراج الرحمن الهادي الندوي؟ لما الاحتفال؟ لما المكاتب والمدارس؟ إنه تاريخ يسجل كما قال أحدهم: أعمارنا أعمالنا نمضي وتبقى ها هنا. كما قال أحدهم: أعمالنا أعمارنا نمضي وتبقى ها هنا. أيتها الطالبة النجيبة، بدأ تاريخك على ظهر الأرض يوم ولدتك أمك. قال الشاعر: ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون مسرورا، فاعمل لنفسك كي تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. لا تخليك الدنيا حتى تكتب ما لك في صورة ما عليك. لا تخليك الدنيا حتى تكتب ما لك في صورة ما عليك، وتكتب ما عليك في صورة ما لك. وهو ما عبر عنه أحد العقلاء بالعسل المسموم أو السم المعسول. كوني رائدة زمانك، كوني رائدة زمانك، كوني رائدة زمانك، كوني مصنع المجد، سعيدة بنصيبك، لأن شرفك منوطا بفرجك، منوطا بفرجك، لأن شرفك منوطا بفرجك. لا تسمح لأحد يقول لك لا تستطيع كذا وكذا. لا تسمح لأحد يقول لك لا تستطيع كذا وكذا، أو يقول لك دع عنك ما لا تحسنه. فمتى أحسنه إذا لم أعمله؟ ومتى يقال لي غير؟ ومتى يقال لي غير، صحح، قدم، أخر في شيء لا يراني أحدا مشتغلا به. تعلمت يا أختي لتكوني مسؤولة عن علمك، مسؤولة عما تعلمت، فأنت قائدة ومديرة لحياتك. تعلمي تحمل المسؤولية، تعلمي تحمل المسؤولية قبل أن يقول الناس لماذا فعلت ولماذا تركت. فتعلمتن طرق التربية والتعليم، أقرر، فتعلمتن طرق التربية والتعليم، وكنتن من المتدربات المحسنات في الأداء، والمركز يفتخرن بكن ولا غروة، والمركز يفتخرن بكن ولا غروة. وأخيرا أقول لكم حبي في الله، وأخيرا أقول لكم حبي في الله دائما. Hapa ndo nimefikia katika nasaha yangu ya kuwapatia wale mabiharusi wetu leo. Na cha mwisho kabisa, bila kuregesha maiki kwa mwenyewe, natoa shukrani kwa wote waliohudhuria. Kwanza naanza na Dr. Farouk, tumetambua uwepo wako pamoja na Dr. Fatima kwa kuhudhuria hafla yetu. Vile vile bila kusahau maahid tofauti tofauti, principal wa Mahad Islamic Almaruf Kisauni, tumetambua uwepo wako.
Tunasema shukran kwa kuhudhuria kwako wewe na jopo zima la walimu wako. Vile vile tunarejesha shukrani kwa wazazi wapendwa. Tunasema shukrani kwa uwepo wenu vile vile, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni dua. Naregesha shukrani kwa askari kwa kufanikisha mishwari ya leo, bila kuwasahau wapishi vile vile tunawashukuru. Mwisho kabisa tunawashukuru watoto wetu ambao kwamba ni wanafunzi wetu, bali isingekuwa ni wao tusingefikia hapa. Wao wameplay part kubwa sana mpaka tulipofika. Na mwisho kabisa nasema kwa niaba ya my colleagues, walimu wa Markaz Aisha pamoja na idara, hawana cha kuwalipa isipokuwa ni dua. Na Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, endapo mutatendewa wema basi fanye nini? Mulipe, mulipe huo wema, na endapo mtakuwa hamuna cha kulipa huo wema basi waombeeni dua. Na Aisha Center inasema tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Hatuna chingine zaidi ya hicho, tunasema asanteni. DJ, ni time yako sahihi kuwabembeleza wageni kabla waondoke. Kabla ya DJ, napenda kutoa maagizo kwa wazazi. Mzazi mpendwa, tafadhali usiondoke hapa kabla hujaondoka na certificate yako, kabla hujaondoka na ripoti yako ya mtoto, kabla hujaondoka na vitu vyote vinavyostahiki endapo utakuwa una mtoto hapa Aisha Center. Ama wengine nadhani kufikia sasa tuko huru, na tunarejesha tena shukrani, tunasema asanteni.
Okay, shukran sana Umu Hamdan kwa speech yako hiyo ya vote of thanks. Haya, tunafunga hafla yetu ya siku ya leo. Wakati tunakamilisha, Fatma Muhammad Abdulkadir Muhammad, unaambiwa uje uchukue zawadi yako kwa mzazi wako, kwa wazazi wako. Wakati Fatma Muhammad anakuja kuchukua zawadi, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote wageni waalikwa, wageni waheshimiwa ambao wameweza kufika Markaz Aisha kuweza kufanikisha jambo hili, na pia vile vile nipeleke shukrani zangu kwa wazazi wote ambao wamealikwa, na vile vile pia shukrani zangu nazipeleka moja kwa moja kwa wanafunzi, bila kusahau walimu na administration yote nzima ambayo imeweza kufanikisha hafla hii ili kuweza kufika mpaka ilipofikia hapa. Nasema shukran sana. Na pia vile vile wazazi wameambiwa wasiondoke. Wazazi, ukijua una mtoto wako Markaz Aisha, usiondoke, ubakie, uhakikisha unapata ripoti ya mtoto wako kabla hujaondoka. Vile vile forms za usajili zipo, iwapo kama unataka kumsajili binti yako aweze kujoin Markaz Aisha, basi na wakati ni sasa na nafasi ni hii hapa. Kwa hivyo hakikisha unapata msajili mtoto wako ndani ya Markaz Aisha. Nasema sina la ziada, nasema shukran sana kwa mara ya mwisho. Jina langu mimi ni Mishi Harun. Inshallah tutakutana majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Kutoka kwa brother. Oh, mashallah.